Maimartha ametoboa siri ya kinachoendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Sasa siri nyuma ya pazia ni kwamba Kajala kuna mwanaume au kuna mpenzi wake ambaye anafanya biashara huku China. Inaelezwa kwamba ndoa ilitakiwa ifungwe kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Maimartha kwa mujibu wake anasema kwamba ndoa hiyo ilitakiwa ifungwe, lakini mama mzazi wa Kajala amegoma, kwa maana ya kwamba mpango ulikuwa unaenda vizuri tu na kila kitu kilikuwa kwenye mstari, lakini mama yake Kajala aligoma na kusema kwamba hilo jambo haliwezekani, na inaonekana alivyotoka pale kwenye boti, na tunaona MC Garabi alikuwa amesherehesha ile party, na tunaona waliaidiana pale na vitu kama hivyo na vitu kama vile. Tunaona Harmonize ni kama alifurahi sana kuonyesha kabisa kwamba anampenda Kajala na akampalisha dipete. Ila Maimartha anasema kwamba baada ya kutoka pale kwenye ile party, Kajala alikuja kuzungumza na huyu Ima, kwa nini imekuwa vile na kwa nini amefanya party. Baadaye inasemekana kwamba walikuja kuelewana, na Maimartha ametoboa siri na kusema kwamba Kajala amepewa milioni 20 ya msamaha, lakini akapewa na gari aina ya Defender na huyo Ima sio Harmonize, na huyo Ima mfanyabiashara. Na kingine inasemekana kwamba wenyewe yeye Maimartha pamoja na Juma Lokole wenyewe wanasema kabisa kwamba wao wanajua ukweli wa hiki ambacho kinaendelea. Kama Juma Lokole alizungumza kwamba wale wameachana, na tunajua Juma Lokole alikuwa kule Kenya na alienda kwa ajili ya kufanya kazi, ilikuwa ni kama tangazo, lakini baada ya hapo tunaona Maimartha naye pia akaja akalizungumzia na kusema kwamba Kajala havuti, yani kusema kwamba mama wa Kajala havutiwi na mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize, ndio imevunjika. Inasemekana kwamba Ima alitoa milioni 20 kwa Kajala kumwomba msamaha, na sema alipokuwa anakaa Kajala akahama, ndoa haipo. Yani ndoa sasa hivi haipo. Yani ile ndoa ya Harmonize na Kajala inasemekana kwamba haipo. Kwa hiyo MC Garabi aangalie namna gani anaweza akatafuta kazi nyingine, lakini sio hii ya Harmonize pamoja na Kajala. Hii itakuwa imeingia mchanga. Hakuna ndoa kwa sababu wawili hawa inaonekana kabisa kwamba upande wa wazazi wa Kajala hawamtaki kabisa Harmonize. Sasa nikasoma nikaona sasa anyway, ngoja niende kwenye maoni ya wadau mbalimbali kutokana na hizi taarifa, kwa sababu nimekuelezea kwa ufasaha kabisa kitu ambacho kinachoendelea, na tunaona anasema kwamba yeye Mai pamoja na Juma Lokole waliweza kupiga kelele tu kwamba wameachana wameachana, ndio wakaanza kupostiana. Maana yake ni kwamba wenyewe hamna mahusiano, ni maana yake ni kwamba tu wanaigiza tu, lakini hamna mahusiano pale. Kila mtu anaendelea na mambo yake. Maoni yakaja hapa, Stani Bakora akaandika, umri wako na uongo hata ifanani, unazeeka vibaya kinoma. Kwani umwezi kumpiga au ndo mke wa polisi? Unabisha hivi, kuna sehemu ya kurusha mawe Instagram tumrushie. Mmoja kaandika kwamba kwa kweli anajidhalilisha sana. Mmoja kaandika kwamba ateseke chochote, kumbuke hii ndiyo kazi inayompa kula yake. Huyu mama ni hii kazi aliyoichagua, hapana. Huyu mama mnafiki sana, itakuwa namtaka Harmonize. Hizi hayo maoni. Mmoja kaandika ila mama hatari. Mmoja kaandika kamtie makofi Stani. Mmoja akasema kwamba ila Mai unavyoongea kwa upole utadhani kweli. Kesi imefika kwa Pilato, MC Garabi eti kazi imeingia mchanga. Kwa sababu kazi kwa pia MC Garabi na kuweza kuarrange kumbe na vitu kama hivyo, kuweza kusherehesha, lakini ndio hivyo. Mmoja sema we bibi utasutwa siku moja. Siku ukifa dai damai utakufa ukiwa mdomo wazi. Maana da unajua kuelezea kama ulikuwepo. Ungeachana na maisha ya watu ungekuwa shangazi mzuri sana. Ila kwa sasa ni shangazi mbaya. Hawana hata taraka. Ukifika mmoja kaandika kwamba mimi naona maex wa Kajala wakienda tu wana trend wanarudisha majeshi. Yaani maex tu wa Kajala wakienda tu ana trend kwenye mitandao ya kijamii wanarudisha majeshi, kwa maana ya kwamba wanaongeza vibunda. Wanaongeza kibunda bwana, kibunda hichi hapa. Kama amepewa milioni 20 na alipokuwa anakaa amehama. Mmoja kaandika jana niliona amempost amembeba mgongoni. Jamani, Mbona muongo huyu? Mwingine akasema ila huyu bibi nampenda kwenye kutuma salamu na alipotuma salamu imfikie Garabii kazidi kunimaliza. Mmoja kaandika huyu Mai sio mtandao huyu. Mmoja mbona kama mistari ya kutunga muongo, yani anaongea kwa nukta nukta. Mmoja kaandika utakufa kinywa wazi, yani utakufa kinywa wazi. Unachokifanya sio kweli. Mmoja akasema Mai ndugu yangu, hebu punguza tu iweke mchele ka. Ila udada ni muongo hatari. Unavyoongea kwa upole sasa kama mama mchungaji anatoa neno. Kuna watu wanatumwa ili Harmonize asiwe na furaha. Mbona huyo choko wenu hakutoa milioni 20 kabla ya kumuona Harmonize? Kwa nini hakutoa milioni 20? Umesema kuna siku unaongea na mdomo, siku nyingine. Aya, jamani, ulimuona akipewa hizo milioni 20? Yani uliona hizo akipewa milioni 20 ulikuwepo? Mmoja kaandika hii ya lini kwani? Uongo bana. Niliwahi kuuliza mama yake baba yake kaja wapo, ila ndo jibu langu. Mai upogo sawa kichwani kweli? Ila Mai kama ulikuwepo vile. Mmoja sema Mai ugali wako unakula kwa tabu sana. Mmoja kaandika Harmonize angekuja kumuoa Martha tu. Kwani huyu shida nini? Hawa watu wamepangwa kuleta taharuki. Unavyohadithia kama ni kweli. Mai ananifurahishaga anavyosimulia habari, yani anakupeleka kwenye sini alafu taratibu, yani ananikumbusha wewe ni jamani, wende alikuwa akihadisia kitu roho nahisi uko pale pale. Mmoja kaandika kwamba ila dada Mai, mmoja akasema dawa za saizi zimekuharibu sana akili. Bibi kaona mbali, we mkwe aliyemuonesha mjukuu wangu makende siwezi kumkubali. Yes, of course unajua kuna ile video ambayo iliweza kutrend ya Harmonize pamoja na Paula. Mmoja kaandika uchawi uchawi. Hasa hapo Harmonize ungempiga na wewe milioni 50 watu wa kusini atulembe bana. Mmoja kaandika ongea yake Mai kama hataki na kujiamini. Ila bibi ka naomba namba zako. Mmoja kaandika ila Mai umezeeka vibaya, alimsingizia sio kikala, ameachana na mumewe. Yes, mwingine akaja hapa akasema ila sijui kama ana rafiki kwa kweli. Yes. Kwa wengine wanasema kutokana na tabia za Mai bana, pengine labda ana rafiki, yani anachozungumza ni kama anadanganya, lakini pia kama anampaka mtu mafuta kwa mgongo wa chupa. Sasa tulishike lipi? Je, tulishike la Mai ama tulishike la Harmonize? Lakini ninachofahamu mimi, wahusika wenyewe wamesema kabisa kwamba hawataki kuzungumza na hawataki ushauri, na ni vita kubwa na ni vita mpya town, kwa sababu tunaona Harmonize ametoa onyo asubuhi, mchana Mai amefanya interview na kusema kwamba hakuna kitu kama hicho, na pia amepewa milioni 20 Kajala na amepewa na gari aina Defender kama zawadi ili aachane na Harmonize. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili ndio kwa subscribe.